Yes, inakuwaje ndugu yangu, karibu tena katika YouTube channel yangu, naitwa Talent, na kama hujasubscribe, please nakuomba subscribe kabisa kwa sababu utakuwa hujachelewa kujipatia vitu vizuri. Na kama wewe ndio kwanza unafungua video ya kwanza, basi ziko video nyingi ambazo tayari zimeshapita. Please naomba ucheki video zingine huko chini kwa sababu viko vitu vingi ambavyo ungeweza kwenda kujifunza, au sio? Bila kupoteza time leo nitakwenda kuelezea namna ya kutumia Studio One for beginners, yani kwa mara ya kwanza unaifungua Studio One na hujui chochote ambacho kinachoendelea humo ndani for the first time kabisa, na umeshafanya installation kila kitu. Kwa tunafungua kama hivi. Masuala ya installation tayari nilikuwa nimeshaelekeza, kwa hiyo sitaelekeza hapa namna ya kufanya installation. Kama haujaona hiyo video, basi iko chini hapo jinsi ya kuinstall Studio One zote, utakwenda kuona namna ya kuinstall na kuicrack kila kitu. So ukishafungua kwa mara ya kwanza Studio One itaonekana kama hivyo. So hapa ziko na project zangu ambazo tayari nimeshazifanya, kwa hiyo sitafungua hizi. Nitakwenda kuelekea moja kwa moja kuelezea namna gani ambavyo tunaweza kufungua project, ukasave project, ukatia effect kidogo, yeah. So kama mtataka pia na masuala ya mixing kwenye Studio One, mnaweza mkaacha kwenye comment, hilo nalo pia nikaja nikaandaa. So ukishafungua Studio One kwa mara ya kwanza, basi utakutana hizi hapa option, kuna artist profile, okay. Hapa unaweza ukaandika aina ya ngoma yako na nini, jina la msanii kama ukitaka. Hii SoundCloud achana nayo, haina issue. Huku ni sehemu ambazo ukiwa internet kwenye bando lako huku waga kuna vitu vinatokea huku, project si nini, maelezo kibao. Lakini pia hapa ni sehemu ambako unaweza kuseti driver yako. Sasa kama una sound card, sound card itatokea hapa, na kama mimi na sound card yangu hapa ya, kuna za FL, kuna Focusrite na nini. Kwa hiyo utaseti vile ambavyo unatumia. Kama huna sound card utatumia hii au sio, au FL Studio, na kama unayo sound card utaseti moja kwa moja katika sound card, lakini mimi nitatumia katika FL Studio kwa sababu nikiweka kwenye upande wa sound card vocals zitakuwa zingi, hautonisikia, kwa hiyo natumia hapo. So hapa ni sehemu ambako unaweza ukaseti kabisa moja kwa moja kuhakikisha unapata ile sound, okay? So after hapo hizi ni sehemu ambako kama unataka kusearch labda wimbo wako, labda package labda ziko nyingi nyingi, labda data zako ziko nyingi, unaweza kusearch hapa. Unaona bana, kusearch project ya, lakini hapa ndio sehemu ambako ndio main unapaswa kutumia kwa sababu vitu vyako vyote vitakuwa vinatokea hapa. So let's go. Kama unataka sasa kufungua project kwa mara ya kwanza kabisa, utabonyeza hapa new pap, itatokea vitu kama hivyo, master release sijui nini nini, lakini zote utaachana nazo. Utakuja hapa itakuwa imeandika 2023 tarehe nini, utaachana nazo. Hapo utaandika sasa project yako ambayo wewe unataka kuifanya, labda talent. No. Turudi tena. Yeah, turudi tena. Yes, utaandika labda hapa talent. Usibonyeze enter. Alafu baada ya hapo utakuja hapa utabonyeza hapa. Hapa sasa ndio utaseti ile project yako ambako inataka kwenda. Labda mimi nitaweka katika desktop, utatengeneza new folder. Pap, utaandika labda ndio talent. Pap, then baada hapo utabonyeza hapa select folder. Sawa. Then hii hakikisha imekaa kwenye 44.1. Okay? Then baada ya hapo sasa unaweza kubonyeza okay. Itafunga kama hivi. So utabonyeza control S, utasave sasa. So after ya hapo uta right click hapa kwenye hichi kinafasi ambacho kipo wazi hapa. Uta right click kama hivi, uta add track ambayo track ya kwanza itakuwa ni beat. Sasa beat hapa kunakuwa kuna sehemu za mono na stereo, na tunajua kabisa katika vocal tunaweka mono, katika beat tunaweka stereo. Kwa hapa kwenye format utaweka stereo. Basi hapa katika effect chain utaachana nako, hapo utaachana nako, hapo utaachana nako, utaseti tu hapo. Lakini pia hapa ndo aina ya vyumba ambavyo unataka vitokee track ngapi. Sasa hapa tutaweka track moja kwa sababu ni track ya beat. Okay, so baada ya hapo utabonyeza okay, itatokea. Utakwenda moja kwa moja kwenye, au uko mambo sio mengi, utakwenda sehemu ambako kuna hiyo beat yako sasa, kwa mfano yes, alafu mimi nitaiweka hapa beat yangu hii hapa, itatokea.
Yes. Kwa nikiplay ita play. Okay, sasa kama beat tayari imesha play, basi kitu ambacho kinafuata utaweka track, utakuja tena kwenye add track. Sawa, eh? Utabadilisha sasa hapa, utaweka kwenye mono. Sasa hapa uta count ni track ngapi unataka za msanii wako aweze kurekodi, kama 20 au 19, utaweka hivyo, zitatokea hivyo, zikopo hivi. Okay, sasa hapa sasa ukija hapa nitakuelekeza zile sehemu muhimu kabisa za kutumia. Utakuja unaona hapa kuna sehemu imeandikwa normal. Hizi ni sehemu ambako ni aina ya skin, jinsi ambavyo zinakaa hizi track. Okay, so ukitumia minimum, umeona hivi vyumba vinajifinya vinakuwa vidogo zaidi. Ukitumia overview vinakuwa vinakuwa, thin vinakuwa vinakuwa, small vinakuwa vinakuwa, normal vinakuwa vinakuwa, large vinakuwa vinakuwa, x large zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo itategemeana wewe sasa unataka kutumia aina gani, ni wewe mwenyewe. Au unaweza pia kufanya kubonyeza hapa ukafanya hivi ukaset sasa mwenyewe jinsi unavyotaka, ukaacha kutumia zile ukatumia hapa. Yeah. Yes. So kitu kingine pia kwenye track, kama unataka kusolo labda, yes, utakachokifanya ni kwamba solo ni hapa na hapa ni mute. Okay. Yeah, ukitaka kusolo track yako na ukitaka mute inakuwa hapa ni kwenye mute na hapa ni kwenye solo. Okay, so kitu kingine hapa ni hapa kuna sehemu tatu. Umeona hapa kuna sehemu browser, kuna mix, kuna edit. Hapa browser, hapa ni sehemu ambako ndo unakutana zile instrument. Labda kama unataka kupigia beat katika Studio One, ukiweka katika instrument ndio unakutana na vile vinanda ambavyo utakuwa umeviinstall. Na kingine ni kwamba ambacho nilikuwa sijasema ni kwamba ukisha install hivyo vinanda vyako, Studio One inasoma automatic. Hakuna sehemu ambako ya kuelekezea vinanda katika Studio One. Vinasoma automatic. Kwa hiyo kama kuna kinanda kijasoma, that means hicho kinanda chako ni cha hakiko updated au kina matatizo. Lakini hii ni program ambayo vinanda vyake vinasoma automatic, wala haina ulazima wa kuweka weki popote. Kwa hiyo ukiangalia hapa, ukibonyeza hapa browser, hapa ni sehemu ambako ndo unakutana na hizo instrumental kama vinanda na nini. Kwa hiyo ukifungua, ukichukua hapa na drag hapa, kinanda chako kinafunguka. Umeona kimekuja kama hivyo. So kama if utahitaji pia kuelewa namna ambavyo ya kuweka vinanda, utatumia hiyo njia. Yeah. So sasa ukishabonyeza hapa browser, hapa kunakuwa kuna package kidogo nyingi nyingi, umeona eh? Yes. Okay, ukija hapa home, ukibonyeza instrument, that means unakuja kwenye vinanda. Ukija kwenye effect, that hapa that means unakuja katika zile plugin zako sasa za kumixia vocal zako kama auto tune. Yes. So kama unataka kuifungua, then ukidrag hapa inafungua kama hivi. Ya, kama unataka uweke kwenye track, ukutakuja, sorry, kwenye track ya ukiweka hivi inafunguka tayari. So huu ukitumia hapa kwenye effect ni sehemu ambako ndo zinakaa hizo plugin zako, kama ni waves utazikuta huku, waves hizi hapa zote zipo huku. So ukija kwenye loops, huku loops ya, huku ni vitu vyako mwenyewe ambavyo unakuwa unaweka, havina issue. Huku kwenye files, huku ni sehemu ambako unaweza pia kusikiliza muziki yako ukitaka au kufanya reference. Yeah, unaweza kutumia pia huku. Unaona ukiplay muziki huku una play. Lakini hapa mimi siwezi kuplay nisije nikapata copyright, maana hii ni nyimbo ya Rayvanny. Umeona ukiplay hapa unaweza kaona mix huku una play hapa huku unasikiliza, yani ile reference ya track kama unataka kupata mixing ya mtu fulani pia unaweza kutumia hiyo. Okay, so hii ndio package ya huku. Ukija hapa home inakuonyesha, lakini pia ni rahisi zaidi ukitumia hapa kwenye instrument utakutana na vinanda vya kawaida. Ukija kwenye effect utakutana na plugins za kumixia vocal. Ukija kwenye loops huku ni kama kuna sample zako utakuwa umeziweka, Na ukija kwenye files unakutana na files ambazo maybe wewe ulikuwa unazitaka, labda nyimbo kusikiliza vitu gani, huko ameweka hiyo option, sawa. Kitu kingine ni hapa kwenye hizi packages hizi hapa katikati. So hapa ni sehemu ambako ukibonyeza hapa that means track inaanza mwanzo, na ukibonyeza hapa that means track inakuwa inajirudisha kidogo kidogo. Ukibonyeza hapa inarudi hatua kubwa zaidi. Okay, so ukibonyeza hapa kwenye hichi that means hapo unakuwa unaanza kurekodi. So na ukitaka kurekodi sasa, lazima uje hapa ubonyeze hichi, yeah. Hakikisha hii hapa umezima, yeah, kwa sababu ikiwa ni kama hivyo unaona sauti inakuwa inajirudia. Kwa hiyo hii hakikisha umezima, then ukibonyeza recording, yeah, mambo yanakuwa yanaingia vizuri kabisa kama unavyoona hivyo vocal zangu zinaingia. So ukibonyeza recording unaona vocal kama hivyo zinaingia vizuri, tusikie mambo yanakuwa yanaingia vizuri kabisa kama unavyoona hivyo vocal zangu zinaingia. Yeah, kwa hiyo ukishabonyeza recording hapo shughuli inakuwa imeisha. Na ukibonyeza hapa that means ni kurepeat. Yaani kama kuna sehemu nataka ijirepeat hapo hapo ndo unabonyeza kwenye hili batani kubwa. Sawa eh? Sehemu zinakuwa zina repeat. Lakini pia hapa ni sehemu ambako una set tempo yako, kama beat labda ni 99, ukibonyeza hapo that means inakuwa inasogea 99 kwa sababu tuna set tempo kwa ajili ya kuhakikisha zile delay time calculator zinakuwa zinaenda sawa na vocal zetu. So kama hiyo bado hujaelewa, pia iliko somo ambalo nimeshaweka huko chini, unaweza kwenda kupitia ukajifunza zaidi. Kwa hapa ni sehemu ambako kuna set tempo ya beat yetu. Yes. Hapa ni sehemu ambako ya timing ya beat, lakini hapa haina issue. Hapa ni key ya beat, lakini hapa haina issue, achana nako. Hapa ni sehemu ambako okay, hii ni sehemu, hizi ni sehemu ambazo hazina issue sana, unaweza ukaachana nazo. Lakini hii pia ni sehemu ambako inatusaidia kupata nini, yani kulia ile ka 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 ka. Yes, lakini pia haina issue sana. Hapa ni sehemu ambako ya bass, hapo utapacha kama palivyo. So tutakuja hapa sasa. Hapa tulishazungumzia hapa kwenye browser, tutakuja hapa kwenye mix. Ukibonyeza mix ndio zinatokea hizi track sasa ambazo ndio hizi hapa huku sasa. Kwa ukigusa huku unaona zinakuwa zinasogea. Sasa huku hizo plugin zako za effect za kumixia hakikisha unaziweka huku, usiziweke huku kwenye track moja moja, sawa eh? Hakikisha unaziwekea huku kwenye track moja moja. Umeona bana. Lakini pia hizi vyumba unaweza kuzifinya. Ukibonyeza hapo unakuwa umezifinya. Ukibonyeza hapo unakuwa umeziachia. Ukiziachia hapa huku juu ina maana unakuwa unaona zile effect zako ulizokuwa umeziweka kama auto tune na nini yako. Kama ukitaka hata kutoa inakuwa ni rahisi, lakini ukizima hapa zinakuwa hazionekani. Ukibonyeza hapo unakuwa track umezibana zaidi, hapo unakuwa umeziachia. Kwa hiyo itategemea na wewe sasa unatakaje, sawa eh? Lakini ukitoa, ukibonyeza hapa ni sehemu ambako vitakuonyesha vile vinanda vyako vyote ulivyokuwa umeviweka. Kama ukitaka kufuta unafuta, na ukibonyeza hapa ni sehemu ambako inatoa sasa hizi numbers, inaweza kukaa hivi ya kutoa hapo, ni sehemu ambako unatoa sasa zile option zote. Yes, hizo ndio sehemu muhimu. Sehemu zingine hazina issue sana, unaweza kuachana nazo. Okay, sasa kitu kingine, kwa hapo kwenye mix ndio utakutana na hizi track zako zote ambazo ndio hizi hapa, sawa eh? Kwa hiyo kama ni vocal umesha rekodi tayari zinakuwa ziko hapa. Sasa ngoja tu rekodi kitu kidogo ili kusudi tuelewane kitu kidogo hapa katika angalau kuweka hizo effect zako na nini. Kwa hiyo nitapiga hii beat, nitaimba utumbo, afu ili kusudi unielewe mimi hapa nakuwa nasemaje. Twende.
Zamani zamani yo, zamani zamani yo, mama. Zamani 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 bibi alikuwa nani? Zamani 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 mama alikuwa nani? Zamani jamani zamani mama zamani haya zamani mama.
Okay, sasa hapo tumefanya rough vocal.
Kwa mfano sasa ndio umeshamrekodi msanii na hii ndio vocal zako, umefuata zile procedure ambazo mimi nimekuelekeza namna ya kufanya. Sasa hapa tu play hivyo kwetu tusikie.
Zamani, zamani, zamani,
Kwa hiyo nitaiset kwanza. Kumbuka hizi ukibonyeza na maana hizi unakuwa umezitoa, ukibonyeza unakuwa umezirudisha. Okay? Nitakuja kwenye edit nielezea hapa, sijaelezea. Ukibonyeza browser hapo unakuwa umetoa. Okay. Twende. Na set kidogo beat yangu sababu nimeweka kwenye upande wa FL Studio, ndio maana vocal yangu inakuwa inachelewa kidogo na beats. Kwa hiyo nitaseti hapa ili kusudi iweze kwenda sawa. Lakini pia kabla sijaseti hapa, hapa ndo ningependa sana nielezee hizi quantize kama hizi ambazo zipo katika Cubase. Kwa kwenye quantize hapa, kisha hapa inakuwa imekaa 1:16. Kwenye bars hapa sio mbaya, unaweza ukaacha hivi hivi, usibadilishe. Kwenye adaptive hapa, hizi ni aina ya snap ambazo unazozitaka wewe. Yeah. Okay. Sasa hapa nitakwenda kurudisha. Ukibonyeza hii hapa, ina maana huwezi kurudisha kidogo. Lakini ukitoa hii unarudisha, umeona inakubali kurudisha kidogo. Yeah.
zamani,
Kwa hiyo utatoa hii kama unataka kurudisha kiasi kidogo cha vocal yako.
zamani, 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 zamani,
Okay, sasa hapa sasa pia kuna option nyingine ambayo baada nishaelekeza hapa. Hapa pia kuna option nyingine. Hapa ni kama kwenye Cubase. Hapa ni kwa ajili ya mshale huu. Yeah. So unaweza kutumia hapa. Hapa ni kwa ajili ya kuweka kivuli kama kwenye Cubase, kama unataka kukata mahali papo. Hapa na hapa ndo mkasi, kama unataka kukata unakata hivyo kwa yako pap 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 pap. Yeah. Yes. Yeah. So hapa ni kwa ajili ya kufuta kama hivyo. Yeah. Na hapa ni kwa ajili ya kufuta kama unataka kufuta baadhi ya vocal zako kama hivyo. Yeah. Utatumia hiyo kalamu. Hapa ni kwa ajili ya kumute. Hapa kwa ajili ya kuunmute.
zamani, zamani,
Yeah, so ndio hivyo. Hapa ni kwa ajili ya kusogeza.
zamani, zamani, zamani,
Yeah, unaweza ukaisogeza vocal ukitaka kama hivyo, ukaiadjustisha. Yeah.
zamani,
Hapa ukaisikiliza peke yake.
zamani, zamani,
Yeah, so ndo kazi ya hizi sehemu. Hapa ukibonyeza hapa ni kama unakuwa umeshusha huko, unakuwa umeona hizi hazina issue sana. Yeah, hizi kwa hiyo achana nazo. Yeah, hizi hazina issue, achana nazo. Kwa hapa nisema kuzingatia, kusema quantize, hizi ni bars za vocal zako na beats. Yeah. So hapa utaacha kama palivyo, utacheza hapa kwenye adaptive, itategemea sasa kama unataka bar, quantize, frames, yeah. Kwa ajili ya kuzi adjust hizi. Yes, lakini pia kama unataka kuadjust kidogo zaidi unatakiwa utoe hii. Yeah, kama unataka huhitaji kuadjust hivyo utaweka tiki. Yeah, so ndio hivyo. Okay. Kwa hii pia ukibonyeza hii, that means hiyo unakuwa hauna uwezo wa kuisogeza hii track. Lakini hii ikiwa on, that means unakuwa na uwezo wa kuifanya chochote kile ambacho unachokuwa unataka. Yeah, okay. Kwa ndio hivyo. So hizi zingine achana nazo. Hapa yes, achana nako. Yeah, kwa hiyo beginner achana nako. Okay, so kitu kingine pia hii hapa Studio One unaweza kuiset ukaitumia kama kwenye Cubase. Sasa una set wapi? Utakuja katika general, utakuja katika keyboard shortcut. Utakuja hapa. Utaisetia kwenye hapa mwanzo inakuwa kwenye Studio One. Sasa kutumia kwenye Studio One batani zinakuwa ni shughuli, utasumbuka sana. Kwa hiyo hakikisha unabadilisha hii inakuwa katika mfumo wa Cubase, ndio kidogo inaweza kawa ina wepesi kwako. Kwa lazima utie katika Cubase. So zile batani ulizokuwa unazitumia katika Cubase kama LP na nini pia zinahamia huku. Kwa hiyo mambo kidogo yanakuwa mepesi. Kwa hiyo hakikisha umeseti hivyo. Na kama una kinanda pia unataka kuseti na ukioni kinanda chako, unataka labda ukiweke hicho kinanda chako, utakuja hapa katika hapa katika external device, utakuja kwenye add. Yes, utakuja hapa kwenye none, utakutana na kinanda chako. Mimi kinanda changu ni hichi hapa. Yeah. So utabonyeza okay, shughuli itakuwa imeisha. Kwa kama nikifungua kinanda changu hapa, that means kitanipa matokeo. Hem, tuone. Umeona? Yeah, ndio inakopo kama hivyo. So baada ya kuelezea huku hopu huku kuna kitu sijaacha. Ya. So huku ni kwenye track. Pia ukitaka kuja katika mixer, so lazima ubonyeze hapa mixer. Unaweza kubonyeza hii track yako ambayo ipo na vocal hiyo mara mbili papa, mixer ikafunguka na kama hivi. Na kama unataka kukitoa hiki utabonyeza mara mbili papa. Ya, kama unataka kukiweka papa mara mbili kinafunguka. Sasa humu ndio tunakwenda kuweka zile effect zetu. Sasa hatuwezi kuweka effect katika track moja moja, maybe tunataka tuweke effect yetu, hizi effect katika group. Kwa hiyo tukifanya wewe uta right click pap pembeni huko, utakuja kwenye buzz. Buzz ndio group, msichanganyikiwe. Buzz channel tayari itafunguka kama hivyo, umeona eh? So hapa sasa, hapa tunataka tuchukue hii tuiweke katika group. Kwa hiyo utabonyeza hapa katika main, utakuja katika buzz. Ukibonyeza katika buzz, na maana hii sasa inakuwa ishahamia huku, tuone.
Zamani, zamani, zamani mama alikuwa nani zamani?
Umeona? Tukitoa, umeona haichezi huku. Tukiweka,
Jamani, zamani, mama
umeona inacheza eh? Ya, kwa sasa hii ndio inakuwa group yetu. Sasa unaweza ukaiandika labda ukaitoa hiyo buzz ili isikuchanganye, ukaandika group moja. Ya, kama hivyo. Na mambo yakawa mazuri kabisa kabisa kabisa. Sasa baada ya kuweka hivyo hapa, ukibonyeza hapa, that means hii hapa group lako linakuwa linafunguka kwa ukubwa zaidi, kuweza kukupa nafasi ya kuweza kumix hapa kama hutaki kumixia hapa. Sawa eh? Yeah. Na kama unataka kuibana unaweza kubonyeza hapa ukaibana hivyo. Kwa hizi ni option ambazo zinakupasa kama beginner kuweza kuzijua namna ya kufanya. Okay, sasa tumeshai hivyo kwetu tumeshai weka hapa na tumeshahamishia katika group na nimeshaelekeza namna ya kutia katika group. Hakikisha ni kwamba una add, unabonyeza hapa add buzz, kisha add buzz unakuja itafunguka hapa. Haitakuwa imeingia, utakuja hapa kwenye hii itakuwa main, utakliki hapa, utakuja katika group, itakuwa katika group. Kwa hiyo utakachokifanya hapa ndio ambacho kitakuwa kimefanyika huku pia, okay? So twende kuimix kidogo tu hii vocal yetu ili uweze kuona namna gani ambapo tunatia effect katika Cubase, katika Studio One. Pia hapo unaweza ukatanua kama kwenye Cubase vile vile vocal yako. Yes, unaweza ukaitanua vile vile. Na unaweza ukapunguza beat yako pia ukitaka. Okay, twende.
zamani, jamani, zamani, zamani, zamani,
So nitakwenda kuimix kidogo uweze kuona namna gani ambapo tunaweka effect zetu. Twende.
zamani, zamani.
So cha kwanza tuweka auto tune. Ukibonyeza hapa inakuletea zile effect za kwenye Studio One zenyewe hapa. Ya maana ukija hapa katika vocal na usibonyeze, yani elekeza tu, ukielekeza yenyewe inafunguka automatic, usibonyeze. Ukifanya tu hivi pap inafunguka. Utaona hapo kuna zile, hizi ni preset. Kwa kama ukifungua hapa labda male vocal pap, zinakuja hapa tayari effect zake. Preset. Ya, sasa kama unataka kumix mwenyewe ndio hizo unaachana nazo, okay? Ukibonyeza hapa. Ila ukibonyeza hapa katika jumlisha, that means inakuletea zile effect zote ambazo ulizozinstall wewe. Kama ni auto tune kitu gani zinakuja hapa kila kitu. Lakini ukibonyeza hapa zinakuja za Studio One peke yake. Ukibonyeza hapa zinakuja zote. Lakini hapa ni sehemu ya kusendi. Umeelewa eh? Kama tulivyokuwa tunasendi katika Cubase, yani hapo unasendi kama zile reverb, delay na vitu gani. Kwa hiyo tutaona. Kwa hiyo kama kawaida hapa kwenye ku insert mimi nitaanza kuweka auto tune. Yes. Nitachukua auto tune hiyo hapo. Utaiclick tu.
Ya, utabonyeza hapa, utaklik pap, itafunguka autotune hivi. Au unaweza kuja hapa effect, ukaja hapa kwenye autotune, hapa kwenye autotune ukaichukua ukaitupia hapa pap, ikafunguka kama hivi. Yeah. So, tutaseti kwanza.
Zamani zamani yo, zamani zamani yo mama. Zamani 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 bibi alikuwa nani? Zamani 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 mama alikuwa nani? Zamani jamani zamani mama zamani.
So baada ya kuseti autotune yangu, sasa nitakuja katika group langu kama kawaida, nitakuja katika waves. Yes. Sasa ukija hapa, hapa kuna sort by flat, folder au venue. Ukisema flat, umeona bana, zinatokea kwa maneno hivi. Kuchi kuchi kuchi. Sasa hizi kwa maneno zitakuchanganya kinoma ukitumia kwenye flat. Ukija kwenye folder, ina maana zinakaa kwenye folder kama kwenye Cubase. Ina maana hapa utajua compressor unazipata wapi, reverb wapi, ziki hapa kwenye folder. Kwenye vendor zinakuwa sasa zimejitenga kila mmoja kimpango. Kama ni ukibonyeza kwenye wave unakuta wave zote humo humo, reverb zimechanganyikana kila kitu. Hapo pia itakuchanganya. Kwa hiyo tumia ule mfumo wa folder ili ujue compressor zako unazipataje na kila kitu. Sawa. Kwa hapa nitakuja kufungua compressor yangu. Yeah. Hata nikisema nitumie au kusema utumie kwenye Studio One pia sio mbaya, lakini tumia ile ambayo wewe umeshaizoea, okay? Itakuwa inapendeza zaidi. Haya, twende. So, tutaanza kuicompress sauti yetu.
Haya zamani mama, haya zamani mama, haya zamani mama. Zamani zamani yo, zamani zamani yo mama.
Okay, so baada ya hapo tutafanya EQ. Yeah, so EQ zipo sasa, ukitaka kutumia labda za humu, haya ni wewe tu. Hapa nitakuja nita clear vocal yangu. Alafu baada ya hapo nitakuja sasa, no. Nitakuja sasa nita EQ, iko wapi ile? Ya hii hapa. Ukitaka ku replace ndani yake ni unachukua unaweka hapa hapo kwenye ile ambayo unataka kui replace. Kwa mfano ya yes, kama hivyo unakuja unabonyeza hapo hapo. Ya, inakaa. Kwa kama unataka iendelee unabonyeza kwa, unaweka kwa chini yake kidogo papo, inaendelea. Ya. Au kama ni hapa unakuja kwenye hapa, unakuja kutafuta kwenye plug ambayo unaitaka. Yes, kubonyeza hapo inashuka chini yenyewe automatic. Kwa hiyo utaangalia njia gani ambayo ni rahisi. So baada hapo nitakuja nita EQ sasa vocal yangu.
Haya zamani mama, haya zamani mama.
Okay, so nimesha EQ. Baada hapo nitakuja nita compress tena. Ya, tutakwenda haraka haraka. Pia nitakuja niandae somo namna ya kumix vocal kwa kutumia FabFilter peke yake. Ya, wengi wanazipenda FabFilter lakini inawezekana hawajui kuzitumia.
Haya zamani mama, haya zamani mama, haya zamani mama, haya zamani mama.
Okay, so baada ya hapo, so ukitaka labda kuziona vitu vyako vizuri utabonyeza hapa hapa hapo. Ya, kama hivi utakutana navyo vitu vyako hivi huku. Yes. Ya, kwa hiyo nilikwambia unaweza ukatumia njia ya hapa kuwekea hapa, unaweza ukabonyeza hapa ukawekea huku. Kwa hiyo tunaweza tunaendelea.
Haya zamani mama,
Okay, so baada ya hapo Kuweka compressor hapa tunasema sasa tunataka tutumie sasa effect sasa labda reverb kusend na nini na nini. Okay. Okay. Tusendi sasa.
Haya.
Utakachokifanya ngoja nitoe hapa kwanza hizi. Maana hapa kuna njia mbili. Njia ya kwanza utakuja hapa kwenye reverb yako sasa. Mimi nitatumia reverb ya Studio One. Okay. Utakuja kwenye reverb yako utaibeba kama ilivyo. Sawa, nitakuja hapa katika group langu. Nitalifungua kama hivi, nitalitanua yani. Pap itakuja hapa. Umeona hapa hapo juu tumeweka effects zetu. Hapa chini kuna send. Kwa hiyo nitaichukua hii hapa reverb nitaiweka hapa. Tayari itakuwa ishaingia automatic. Sikiza.
Haya zamani, haya zamani mama.
Nikipunguza, nikiongeza. Yeah, kwa hiyo ni rahisi sana eh? Ni rahisi sana. Yeah, au unaweza ukanini? Unaweza uka click hapa. Yeah, then ukaichukua hii ukaidrag hapa. Sawa. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe njia gani itafaa. So kama unataka kuweka labda na delay, utafanya hivyo hivyo. Delay labda. Yeah, uta drag. Sasa baada hapo uta set BPM zako. Fresh, tusikie.
Haya zamani, haya zamani mama. Haya zamani mama. Haya zamani mama.
Yeah. Kwa hiyo ni kama hivyo tu. Mambo hata sio magumu kabisa. Yes, na ukitaka kuziona hizo effect zako utaklik hapa, pap, hapa, pap, zitakuwa zinatokea kama hivyo. Yeah, unakuja hapa una set labda vile ambavyo wewe unakuwa unataka effect zako zilie. Yes, feedback hii hapa ni zile BPM 1 8 1 4 1 hivyo. Feedback ni namna ambavyo unataka ijirudie. Ya, hizi zingine hizi ni kwa ajili ya kupani left and right, kuweka zile ping pong. Okay, yeah. Hizi ni pong factor. Yeah, kama unataka irudie kidogo sana na nini double, utaangalia wewe ni ladha gani ambayo unataka. Hapo ni kwa ajili ya delay yako kuzifanyia EQ hivyo.
Haya zamani mama.
So hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo kama utataka kuweka effect, lakini hivyo ndio jinsi ambavyo for beginners unatumia Studio One. Okay, so baada ya hapo labda utataka kuexport, utakuja hapa katika song. Yeah, utakuja hapa katika export mix down. Yeah, so utaandika hapa jina ya nyimbo labda zamani. Zamani. Hapa utaachana na hapo. Hapo utahakikisha sasa unatoa katika nini? Katika wave peke yake au katika wave na MP3. Kama ni katika wave na MP3 utabonyeza tiki wave na MP3 tiki. Kwa hiyo zitatoka wave na MP3. Umeona bana? Hapa huku kwingine tutaachana nako. Hapa utaset sasa BPM. Hii ni BPM hizi KB pips kama utataka, ya utaseti sana sana weka 128, ya itakuwa imekaa vizuri zaidi. Okay, so hapo ndo ukibonyeza okay itaanza kuexport moja kwa moja. Okay, inaanza kuexport. Yeah. Na ukitaka hapa kutoa stems kitu kimoja kimoja, utakuja hapa export stems, itatoa kitu kimoja kimoja hapa, ita export data. Yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho nimesahau hapa kuelezea. Nimesahau hapa kwenye edit. Yes, hapa kwenye edit ni kama sasa msanii labda unataka kuedit vocal yake kama yeye, labda katoka kwenye key na nini na nini.
labda kukatakata sauti zake na kuzifanya kila kitu. Kwa hapa tayari kunakuwa kuna ile package ambayo unaweza ukafanyia hapa hapa leveling na nini ya kuliko kwenda mpaka huko juu, ikarahisisha ukapunguzia hapa na kule juu zikawa ndo zinaenda hivyo ya ukamseti vile ambavyo wewe mwenyewe unataka. Kwa hiyo ukitaka labda msanii labda ametoka kwenye key, kama unataka kurekebisha key zake ndio hivyo unafanya, unabonyeza control M, lakini hii hapa ni effect ambayo inajitegemea ya Melodyne. Kwa kama hauna hii tuwasiliane nikupatie hii, ni kwa ajili ya kuhakikisha msanii unamseti katika key zake vizuri. Ndio kazi ya hii hapa Melodyne. Yeah. Kwa hiyo mimi sina la ziada ndugu yangu, nikutakie kazi njema katika harakati zako. Kama kuna sehemu labda hujaelewa, basi tuwasiliane tuweze kuelekezana, kupeana vitu vizuri zaidi. Mimi sina ziada, ndo Talent, nimekupa muhtasari kidogo namna gani ambavyo unaweza kutumia Studio One katika kufanikisha zoezi lako la kumrekodi msanii. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo tunatumia kutengeneza magrupu na nini na nini, kutia effect hivyo. Kama unafanya chorus ni vile vile tu, utafanya chorus yako chini, utapani kama kawaida, left and right, haina tatizo lolote. Na ukitaka kupani labda utakuja huku, hautapania hapa, utakuja huku, unaona kuna left na right, utapani vizuri zaidi. Ukitaka labda kuzilinki, kushusha zote kwa pamoja, utatia tiki hivi, utaweza control, alafu utakuwa unatia tiki vile video ambavyo unavitaka, alafu uta right click. Umeona bana, ukisha right click utakuja kwenye apply track. Kama unataka utabonyeza control tu M, alafu utazishika, zitakuwa zinashuka zenye automatic. Yeah. Yes, utakuja hapa control control, basi utatiki tiki, then zitakuwa zile vitu ulivyovitia vivuli ndio vitakuwa vinashuka vyenye automatic. Kama unataka kubalance chorus yako. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ambavyo tunatumia Studio One for beginners. Mimi sina ziada, ndo Talent, inapatikana kupitia namba zifuatazo. Kwa sababu nilikuwa nazitaja lakini kuna watu wakasema, utaja bana, si wengine hatuoni ndugu yangu, hatuelewi. Kwa sasa hivi nakuwa nazitoa katika mfumo wa wewe ndugu yangu kuona. Sorry. To start again. Yeah. So ambao tuko Tanzania tutatumia hii 0719 368745, na ambao tuko nje ya nchi tunaanza na jumlisha 255 719 3687 45. Tuwasiliane, cheki WhatsApp, nipigie kwa ajili ya kupeana tips, kupeana ushauri na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Mimi sina ziada. To Talent, naomba kukumbusha wewe ndugu yangu subscribe, tukutane tena katika video zinazofuata.